Shopping voucher kwa hisani ya Carrefour. Okay, but right now niko naye around the West. Lakini Wakenya umeshika. Wakenya unajua wanapenda pombe.
Sana, sana.
Eh? Ulijua ukitengeneza tu song ya pombe you make it.
Itakuwa anthem.
Mama, I made it with alcohol.
Mama, I made it with alcohol. The nation is drunk right now.
Hey, man, do you drink?
Yes. Yeah, I do drink.
Okay, you partake alcohol.
Yes, I do. Hawezi ongelea pombe kama hukunywi pombe.
Ah, really?
Like masaibu, wanasemanga masaibu ya pombe ajuaye mlevi.
Ilikujaje hiyo song?
Ah, ilikuwa tu vibe, like mi nilienda studio, then instrumental ikachezwa.
Ilikujaje? Yeah.
At first hiyo instrumental ilikuwa a little bit empty, so kuchezewa, but I saw something in it, so nikaambia producer nitumie hii instrumental, then I'll go sit down, nitaishughulikia, then I'll come back we record. So nikaichukua, nikafika nyumbani, nikaenda nikakachora tu vizuri, alafu I had some few ideas zenye za vitu ningependa aongezee. Nikarudi studio, akaongeza, I recorded na ikakuwa tu vibe.
Ah, ulitoa wapi hiyo? Kwanza hiyo chorus ndio song.
Hiyo chorus ndio wimbo.
Huku kwingine watu wataki kujua. Hii chorus ulitoa wapi?
Yeah.
I mean, how? Ilikujaje kwa kichwa yako?
Ni idea tu inakaa, hiyo ni part of being a creative, like inakujanga tu, like once unasikiza na una get kwa zone.
Au kuwa na Au uko na mabeste zako at some point?
I had my friends, like for hiyo part ya above the head, hiyo call inakwanga like mostly wasee mi hang around ni wase wanachezea Kenya team na wengine wanachezea KCB rugby na wengine wanachezea Northern Suburbs.
Yes. Oh.
So kila time tulikuwa tukipatana tukienda like maybe kujibamba na mabeshte, tulikuwa tuna make hiyo call, but haikukuwa into a song.
So
So hiyo time nikiandikia wimbo, when I made the chorus, I thought like hii call inaweza fit in hapa vizuri, so nikakuja nikaekelea, and I'm so proud Wakenya wameipenda.
Hebu imba.
Above the head, below the belly, twende sema across the nipples, smooch those nipples, mwah.
Across the nipples. Mwah, mwah.
Pombe leta nini, leta pombe, siwezi bila pombe, leta pombe.
Ah, ah, ah. Ah, ah. Oh my God.
Ati raha najipa mwenyewe, leta pombe tulewe, pia masawe yapewe.
Ala. Sitaki.
Umekataa na ubaya.
I don't want. I don't want.
Kwa nini?
I don't want.
You can have it in very little portion.
I don't want at all.
No, okay. Okay.
Unasikia huyu ananibembeleza nikunywe. I don't want.
Iko sawa, inakubalika pia.
Wow. Ndio song yako ya kwanza?
No. My first single, like after nini, ilikuwa Memories. Then hii ndo naweza sema officially, like after officially kusettle into music. Hii ni my second.
Hii ndio imekulaunch.
Yeah, hii ndo imeni launch.
Hakika umefanya muziki for how long?
Yes.
Please don't tell me 30 years.
No, nimekuwa, haijakuwa for that long. Nimekuwa kwa music scene from 2009.
Wow.
Yeah, but officially nilisettle, yeah, for 12 years.
12 years.
But officially nilisettle into music, like ikikam kwa the official release ya kwanza ku release content ili happen 2 years ago.
Wow. Hii song ulitoa lini?
Hii nimeitoa recently, imetoka like a month ago. Ndio imemaliza, ndio imemaliza sasa miezi wiki 3.
Ni juzi, ni song ya juzi tu. Yaani baada ya miaka 12 kung'ang'ana studio in and out.
Aha. Yes.
Hizo nyimbo zingine ulikuwa unaimba kuhusu nini?
Different topics, like mi ni mse napenda kwa diverse, like sipendi kukwama into one thing. So mi ni mse na try.
So your diversity ilikuwa unazungumzia nini?
Ilikuwa sometimes I spoke about love. Kuna siku nilikuwa nakuja ili imenileta mpaka kwa pombe.
Unaona mali love ilikupeleka. Ukaongea tu pombe. And boom.
Tumelewa na mapenzi. Yeah.
But anyway, seriously speaking, kila mtu ana nyota yake na nyota yako inang'aa na muda wake.
True. Yeah. Kweli.
Yeah.
Yeah.
So I think this was it for you.
This was it.
How does that make you feel? Because right now, every celebrity in Kenya, I mean, it's the challenge currently kwa social media.
Yeah. Yeah, true. Yeah.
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 I saw Naomi Ng'ang'a celebrating her birthday. Amazing.
Yeah, true.
I mean, it was so beautiful.
Aki nini sana.
Nikasema, I want this guy.
I even had to repost that video. A big shout out to Naomi Ng'ang'a.
Yeah. Unafeelaje ukiona ma celebrities wanafanya challenge yako, you know?
Mi tu naweza sema I'm so humbled about it juu si rahisi kutoa kazi na like Wakenya ichukulie venye mi yangu ime happen, like so na feel too humbled, alafu pia like I've been an inspiration to so many young people. Mi ni mse nimelelewa Mathare Na nimezaliwa Mathare. So like the fact that nilirudi back tukashoot video na wasee wanaona like mimi life yangu it's getting better, unaona?
Yeah.
Like inaonyesha kuna hope. Kuna hope, so mi na feel fiti that I'm
Yeah. Unapatia vijana mtaani matumaini.
yeah, ile motisha fulani ya kujituma, like if una believe ile talent uko nayo and you keep on working on it, kuna siku tu moja, like whether people like it or not, bora Mungu ashapanga, kuna siku tu yako itafika, bora unazidi kujituma.
Yeah. Yeah. Sasa baada ya Kiss Those Nipples umehama?
Nilihama kitambo, lakini unajua ilikuwa before, lakini unajua nyumbani ni nyumbani.
Ulihama before or after?
Mi pale narudingi, hata jana nimekuwa Mathare, leo nitaenda huko, like home is home.
Yeah. Yeah. Mamako anashabikia wimbo huu?
Mamangu ni a big fan. Ni a big fan.
Really?
Though at first, like at first alikuwa against this song.
Of this particular song?
Like alikuwa like, hii wimbo unajua, but unajua mwisho wa siku tutaangalia ni ile tu anaona niko na vision na kuna place pia ningependa kufika as a young person, plus the fact that kuna times tukitembea naye anaona watu wananisalimia, tukipatana like watu wananiambia leta pombe, so pia akakuja, inafikanga tu place unazoea.
Yes, I know. Mm. Mm-hmm. Mm. Yeah.
Yes, but I'm so happy alini support.
Okay. Yeah.
Like my mom is a like she's a very staunch Christian.
Mm-hmm. Ni part gani hapendi?
Hakukuwa tu anapenda hiyo story ya leta pombe, like hakukuwa in for that because like yeye ni Mkristo na like yes manze, but ni mwisho wa siku ni kutafuta riziki, na pia like unajua as a human being lazima tu mimi nijiongelee ka kijana.
Yeah. Mm. Yeah, anashangaa ni nini hiyo unajaribu kuambia vijana wafanye. Lakini uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Like niko kwa hiyo stage ya yeah, I'm getting to experience all these things, so mi natry tu kujibonga in a very polite way, siko hapa kuumiza mtu.
Mm-hmm.
If hupendi pombe, mi na respect hiyo na siwezi kuforce, but hii ni ya wale watu wenye tuko pamoja kwa ulevi na tunasaidia na hiyo sekta.
Ati tumesema tuko pamoja wapi?
Kwa ulevi.
Wewe na nani?
Hii ni ya walevi wenzangu. Inaweza kuwa si mlevi, haina ubaya, haina ubaya.
Yeah.
Kama si mlevi, tuna we kunywa soda.
So okay, wakati unaposema mimi na walevi wenzangu, does that make you an alcoholic?
Yeah. It does not like
Yeah, are you an alcoholic?
I drink. I do drink. I won't lie.
Okay.
I do drink.
A social drinker?
Kinda.
Okay.
Yes.
Kinda. So uko wapi? Define yourself.
Mi niko tu mahali hapo, siwezi jicategorize, but niko tu mahali tu hapo tu, ukitajwa levi, like I'm in.
Uko wapi?
Niko tu hapo tu mahali, siwezi jicategorize, but niko tu hapo mahali katikati.
Wale hawakumbukangi what happened last night.
Yes. Ukikunywa unakuwa mi kwanza nikilewa na kudanganya, alafu kesho nakwambia si mimi nilikuwa naongea hiyo story.
Oh. Guy, how old are you?
Exactly. I'm 22 right now. Yeah.
Wow, ulianza kunywa pombe lini at 22? Unasema ushapita half mark.
I started drinking a year ago.
One year ago.
Yeah.
Na ni nini uko na mbio?
Na sina mbio, like this is just me expressing myself and like mi hutu ni mimi, unaona?
Yeah. Who introduced you to alcohol?
Like ilikuja tu, ili happen. Mi nilienda.
Lazima kuna mtu alikupatia, considering you brought up na mama ambaye kwa kweli maadili yake ni ya Kikristo, anakukuza na umeelewa?
Yeah. Yeah.
Sasa of course sio mama ambaye alikuintroduce kwa pombe, uraibu wa kunywa pombe.
Yes. Yeah.
Nani huyu alikuleta kwa giza?
Siwezi sema ni kwa giza really, like mi kitu naweza sema kila binadamu na starehe yake.
No, no, no. Mbona ujibu swali lakini?
Once mimi kitu ndio hiyo naenda kukujibu. Kila binadamu na starehe yake, na mi kitu tu ili happen ilikaa mtu, siwezi sema ati kuna msee alikuja akaniforce.
Yeah.
Ni venye like hata unaona kuna ile choice uko nayo kwa life, kuna vitu msee anaweza kuja kuintroduce to and uko like hii si mambo yangu, but kuna vitu like hata utajipata tu like maybe umetry, unaona like ina work tu for me, like me I'm okay with it, but si ati like I'm advocating for people to get drunk to an extent of you forget yourself.
Yeah. Uh-huh. Okay.
Inaweza kuwa you just drink for pleasure, like si usi lose focus mwisho wa siku.
Usi lose focus. Ikuwe ni kitu cha starehe tena kidogo tu.
Alafu ukuje useme ikuwe tu kitu ya starehe. Mi like yangu, yeah, you drink responsibly.
Responsibly. Okay.
So mi yangu si ati na advocate for like watu wewe enda ulewe mpaka ujisahau, hapana.
Yeah.
Ni ile like you just drink responsibly. Ikifika ile time kama umekunywa pombe, ikifika ile time unataka kwenda home, request for a cab, go back home. Like ni ile tu ya for fun.
Okay.
Yes.
So vijana wengi wanatengenezanga nyimbo ambazo kwa kweli zinawafanya wanakuwa, stars.
Yeah.
Una hit then shortly undercover.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu sasa hivi you're working on ama unangojea kwanza itulie alafu ndio rudi studio?
Mi kitu naweza sema for hizo miaka zote nimekuwa nikifanya mziki, like I've always been working. So mi kazi ziko na mi hata hii si ati ni kitu inanishtua. Like watu wengi wamekuwa wakiniuliza like, do you feel any pressure because of Kenye umereceive ni mi swali jibu langu ni hapana, sina pressure yoyote.
Yeah. Sasa hivi kuko views ngapi this song?
Ah, I think imesurpass half a million sahi.
You lie.
Yes.
A month ago.
A month ago.
Amazing.
Yeah.
How does that make you feel?
Na feel too fiti like as a young person juu unajua like kitu tu tunataka ni support mwisho wa siku.
Aki. Yeah.
That's all we are asking for, na mi na feel poa because mi like Kenya mi hujiambia mwisho wa siku kwa music industry, mi I'm just here to leave a legacy. Mi niko hapa like kuinspire more people and I'm here to make the industry a better place. Like nataka kutake Kenyan music to the next level because hadi ukisikiza Pombe, like aside from the content, ukisikiza instrumental ina narrow down to the benga route, unaona? So mi niko hapa ku spread that Kenyan music, that Kenyan vibe and the African touch.
The African touch.
Niko hapa tu kuipeleka international, so ni mafans tu watu support.
Okay. Okay.
Yes.
Ati unaitwa nani majina kamili? Wacha hii ya pombe.
Naitwa Ian Oure.
Ian mwana ufunrenda.
Oure.
Because there's a particular song inakwenda hivyo.
Yes.
Yeah?
Yeah.
Ehe. Lakini unasema there's no original idea, sio eh?
There's no original idea.
Si ndio? Na wewe ndio uko.
Na mi ndo niko.
And there's nothing they will do about it.
Hakuna, hakuna.
I love your energy, by the way. I love your spirit.
Asante sana, nashukuru. Yeah.
For a young guy, hakika you'll go far.
Yeah.
Yeah?
Thank you so much, manze.
Usilale. Unaonaga vile Mejja.
Sitalala. Yeah.
Eh? Hii ashatoa mnaka kidogo nyingine na washtua.
Ameonyorosha na ingine, yes.
You understand, eh?
Yeah.
Because mara nyingi unaona mtu anafanya wimbo kwa kweli ana hit, lakini basi wimbo moja basi sasa tutachoka.
Yeah. Na inakuwa ni hivyo. Mi kitu naweza ambia Wakenya ni nimekuwa nikiwork for all this period, nimekuwa learning process pia.
Yeah? Yeah.
Like yani for me siwezi sema like hii song pekee ndo nilikuwa na expect like itakuwa big. I have so many other songs na niko na some dope collabos zinaenda kukam.
Yeah.
Ni wasee tu pia ni support, but mi sipendi ku make promises ati oh ndafanya hivi ndafanya ah. Mi naacha Mungu afanye mambo yake. Juu hadi song kuhit ilikuwa mpango wa Mungu. Mimi nikikam kwa industry hakuna msee alikuwa ananijua. So mi naweza sema like it's a blessing. It's a blessing because I prayed about it and it's happening.
I know.
Yeah.
Wow. Where's your dad? Is he happy for you?
Very happy, very happy.
Really?
Yes.
Daddy yuko hapa na wewe ama kuna mom?
Daddy ako na mom.
Daddy ako na mom, eh?
Yes.
Mko ngapi kwa familia?
Ah, tuko watoto wanne. I have two big sisters, one brother, alafu I'm the last born.
Oh. Oh, kabebi.
Yes.
Kalumaita, not are you?
Yeah.
Wow. So wewe ndio kitinda mimba, umebembelezwa yako yote.
Mi ndo kitinda mimba kwa familia. Ah, wapi jo. Mi kwanza nikilelewa like life ilitufunza tu kukua hard.
Yeah.
Mi siwezi sema nilibembelezwa hivyo sana. Haikukuwa hivyo sana but kidogo tu kiasi yake tu. Yes.
How is that?
It's good. It's good. Like ni fiti sana kukuwa the last born in the family.
How was it growing up?
Oh, growing up, haikukuwa easy, I won't lie to you, because like ukiangalia ile environment mi nimetoka, mi nime experience wasee waki lose hope in life.
Yeah.
Nimeona wasee waki get into like so many things such as crime because like msee hakukuwa na ile hope na hakukuwa na believe like unaweza jiaminia na mwisho wa siku you come and make it. So mi naweza sema like I'm so proud of myself because sahi nikitembea pale mtaa wasee at least wanaona kuna hope, like unaweza toka hapa nje ucheze football and tomorrow you can make it.
Bado unaishi na wazazi ama sasa hivi umeenda kupangisha sehemu peke yako?
Sahi nimepangisha peke yangu.
Ulihama lini?
Na nilihama last year.
Oh, okay.
Yes.
Oh, wow.
Yeah.
So unafanya kazi gani? Because right now ndio song yako imehit, umeanza kujulikana.
Yeah. Mimi though I'm a full-time musician na before that mi nimekuwa tu nikimake a living from music, nimekuwa nikiandikia watu wimbo. Kuna some of the songs zenye mmesikiza huku zenye mi ndo niliandika, singependa kutaja because like the contract we had haikukuwa like I disclose, unaona?
Okay, kama gani? Okay. Oh. Oh, wow. So you're a songwriter as well.
Yeah. Yeah, I'm a songwriter as well.
Nice.
Na pia nacheza guitar, so nimekuwa pia nikichezea watu guitar sometimes kwa studio. Imekuwa hivyo tu, imekuwa vibe.
Oh, wow.
Yeah.
Nice. So saizi by the way ndio wakati wa kutoa zile songs zako zile umetengeneza for the last 12 years.
Yeah. Zenye nimekuwa nikicreate, yeah.
The time nilikuwa na mhoji Pitson, Lingala ya Yesu ndio ilimtoa akaweza kujulikana zaidi.
Yeah. Yeah. True. Yeah.
Amefanya song kwa 10 years. So in this period nasema Lingala ya Yesu fine ilimzindua, but amekuwa akifanya songs kali tu nyingi tu.
Manze. Yeah. Yeah. Yeah.
So hiki kipindi mna celebrate Lingala ya Yesu anachomoa hizi zingine mlikuwa mnalenga.
Anachomoa hizi zingine sasa zinakuja. Ni hivyo, hadi mimi niko na some couple of tracks zenye kuna wasee wamekuwa privilege kusikia, so zinaenda kukam na ubaya.
Yeah. I'm seeing memories pembeni nakuja.
Ehe.
Why Yani, by the way?
Ah, yani tu ni from my original name Ian. So kuna wasee walikuwa wana find it difficult kuniita Ian.
Okay.
So kuna wasee walikuwa wananiita Iani, Like nilikuwa na so many different names. Kuna wenye wangeniita Iyano, but I felt Iyanii ilikuwa ina sound fiti na more artistic.
Nilikuwa nafikiri hilo ni swala la Wakamba peke yake. Unajua Mkamba hizi sema Beti, anasema Mbeti.
Beti, yeah, sasa
Diana Ndena.
unaona unakuja unapata like maybe mi nilisikia Iyanii ina sound poa, alafu so I decided to put it out there.
Yeah. Yeah.
Yeah, mafans wakaikubali.
Ah, okay. Wow. Ian mwenyewe ndani ya bustani.
La Masawe.
Una swali kwake haraka haraka, kwa upesi na kupatia fursa hii ya kuweza kuuliza maswali. Saibu Mbugu unasema asante sana na kuona watu wana relate na pombe wako in town.
Ndo hao, tuko wengi.
Wakina Harriet Omunzi, Aida Mwangi, Mariam Julia, Edgar Wangula. Wako wengi wanakushabikia zaidi.
Wako wengi, mbogi ni kibao, tuko wengi sana.
Cristiano, yeah. Na ni vijana wenzako.
Yes.
Okay, what next for you miaka 5 baada ya hapa? Unajiona wapi? Kimuziki?
Yeah.
Yeah.
So for me nasemanga sipendi kulimit grace ya God kwa life yangu. Juu unajua naweza sema maybe in the next 5 years nataka kukuwa nimeshinda BET na maybe I deserve more than that.
Yeah. Yeah. Yeah.
So let God's will be done in the next 5 years. Wacha mali Mungu alipanga nifike, wacha nifike hapo.
Yeah. Unamcha Mungu lakini, eh?
Sana, sana, sana.
Yeah. Kwa kukuzwa na familia ya Kikristo.
Ya Kikristo, yes.
Okay. Wakatoliki?
Ah, hapana.
Okay.
Yeah.
Wapi?
ACK.
Okay.
Yeah.
Wow. Nilikuwa nishtuke.
Kwa nini?
Kama ni hapa kwa yule pastor wa kusema anafukuza uzee.
Oh, anafukuza uzee ule.
Mimi sitaki kumtaja.
Tusimuongelele kesho alete shida.
Sitaki maneno. Atani quote kanisani. Na ni beste yangu.
Walai, ni beshte yako Masawe.
Eh?
Ni beshte yako pastor.
Wewe umesikia nini?
Ah, haya, sawa, acha nikate hiyo simu.
Wacha kipindi hiki kumbuka unapata shopping voucher kwa hisani ya Around the Hips.
Yani. Eh.
Oh, ni.
Yeah, so jina ni official Iyanii. Iyanii ni I Y A N I I.
Okay.
I Y A N I I. Na pia ningependa kuambia vijana wote pale nje, dreams are valid. Wewe tutembea, walk your own path, don't compare yourself. Na usichoke kujituma. Kuna watu watakuwa fortunate enough. Kuna mtu ataanza leo, by kesho ame make it.
Yeah.
Na kuna mwenye maybe itamtake 10 years, 40 years, but mwisho wa siku riziki yako ni riziki yako, hakuna mtu ataibania.
Yeah.
So wewe jitume.
But it's true. Kwa kweli.
Yeah.
Riziki yako riziki yako bwana. Riziki yako riziki yako.
Kweli, hakuna mtu anaweza ibania. Mungu akishapanga na akishasema itakuwa.
Hakika. Yeah. Wewe imekuchukua siku, I mean miaka 12.
Yes.
Mtu mwingine anaweza anza kesho na boom.
Yeah, itakuwa. Kuna wasi wanakuanga lucky enough.
Yeah, yako ni yako.
Kuna watu wanakuanga lucky enough.
Yeah.
Mtu anakuambia mimi nimeanza muziki hata 2 months ago.
Yeah.
Na unaona like yani progress yake ni kubwa. Hiyo ni baraka yake.
Yeah.
So don't compare yourself.
Yeah. Yeah.
Usiangalie hizo vitu, feel discouraged. Wewe fanya tu mambo yako. Siku yako ikifika itakuwa imefika na pia utatesa tu kama wengine.
Hizo Mariam Julia anasema muulize ako na mtu labda.
Mimi sina mtu.
Okay.
Sina mtu.
Na ni vizuri by the way.
Yeah.
Ngoja kwanza utulia.
Nikae, nitulie.
Lakini kuna msichana anaitwa Naomi. Naomi Nyaboke. Anaweza mbaya.
Anaweza.
Usini huyu.
Ni hook up basi. Ah, Naomi. Okay, tutaongea.
Unaonaje?
Ako sawa, ako fiti.
Unaonaje? Abas.
Nachukua namba after hii.
Christian unasema angengoja curfew itolewe ndio arelease hiyo song bana.
Sasa kuna another big tune yenye inakuja. Wacha wakitoa curfew tunawekelea ingine asiogope.
Ehe. Wacha.
Yes.
Fatma Jacobs anasema watu wa Tumblers ndio wako. Mtu anakuuliza kama uko sober. Are you sober?
Yeah, I'm sober right now.
Okay.
Mpaka mi huanza kukunywa masaa ya mututhi ikifika, that's fine.
So do you drink every day ama once in a while?
Once in a while.
Okay.
Yeah, ile ni ile tu ya polite tu ya starehe.
So hii song ni chocha tu.
Yeah, hii song si chocha, ni ile unajua hiyo once in a while ina depend ni occasion gani yenye tuko. Yeah.
So once in a while but you binge drink.
Yeah, mi napiga kitu sana.
See? I see. Okay. Aya, si tuende.
Twende.
Malizia.
Ni sawa.
Naona umeletewa gitaa.
Nimeletewa gitaa, ilichelewa, sijui kama tutatoboa.
You want to kill it? Kwa nini it takes time to set it?
Yeah, but like maybe 5.
5 minutes.
Yeah.
We don't have time.
No, okay, ni sawa, maybe next time then.
Yeah. So nicheze Memories.
Cheza tu Memories.
Okay.
Yeah.
Ah, lakini before uende imba tena Around the Waist.
Twende above the head, below the belly, ati across the nipples.
Oh, ni above the head.
Alafu smooch those nipples, mwah, mwah, smooch those nipples, mwah, mwah.
Ai, hapo ndo nasikia aibu kidogo.
Ndio hiyo mazee.
Inakaa tu song ya watu wa rugby.
Inakatua wasee.
I know.
Hao ni maboys wangu na nashukuru sana mazee kwa ile support, like those guys believed in me when not so many people.
Eh.
Hao wasee walikuwa na kamsho yangu ile time yenye not so many people walikuwa wanatokea.
Okay.
But I am so privileged to be here.
What humbles you and what grounds you?
So lazima manze ni I think ni place nimetoka na pia wale wase wamenisurround. Alafu pia hii pleasure yako. Unajua mi we ni msee nimekuwa nikikusikiza tu kwa radio. Leo niko hapa na wewe. Like yani I'm so humble. Wewe hujui, ni venye tu siwezi ongea, naweza lia hapa kidogo, nishikishe gangster points ka boy child.
Oh, no, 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 it's fine.
But like yani it's a blessing.
Yeah.
Unajua kupatana na wase wengine si rahisi.
You know what the Bible says about talent, eh?
Yeah.
Itakufikisha mbali, umenielewa?
Yeah. True.
And you will meet mighty people.
Yeah.
Umenielewa? Itakuunganisha na watu wakubwa and you will eat from your talent.
Very true.
So all the best, wewe ni kijana mdogo sana.
Amen. Yeah.
Punguza hiyo pombe ukitaka kufika mbali.
So, yeah.
Yeah, but I know unafanya just for fun kwa sababu ya pia and tuseme tu kweli, Wakenya wanapenda pombe.
Yeah. True. Ni ukweli, hiyo ni fact.
Monday itakuwa ni sherehe. No, actually public holiday ni lini? It's on Sunday.
Yeah.
But ikianguka Sunday, Monday watu waendagi kazini.
True.
My friend,
So itakuwa party after party from si usemanga sherehe inaanzanga Thursday officially.
my friend, my friend, unasikia Kenya kuna pesa, oh kodi, oh mafuta. Tembea huku uone vile magari zimeegezwa, unashangaa.
Lakini kwa club
Lakini mkisema kuna pesa mnamaanisha nini? Kenya kuna pesa?
manze do iko, do iko.
Yeah. Yeah, Kenya tuko na culture ya kukunywa sana.
Yeah.
Yeah.
It's part of us, like mi na feel
So toa song watu wapunguze pombe, si ndio?
watu wapunguze pombe sasa. Ah, safi, ushasema. Mi ukisema nafanya hivyo.
Ah, uongo!
Venye unasema mi nafuata Masawe.
Umekubali haraka.
Ukisema nafuata mimi.
Sawa, nikikupatia nafasi, maanake wewe ni Mluhya, nikikupatia nafasi ya kusalimia mtu mmoja na ujumbe, unasalimia nani?
Yeah. Yeah. Nasalimia mamangu.
Oh,
I really love my mom. Like amenisupport, amekuwa there for me. Na pia like raise watoto wanne si mchezo. So nashukuru my mom, my dad pia namshukuru, my two lovely sisters.
you're a mama's boy.
Yes sir, Baba mama's boy.
Na by the way, si ati ameogopa kusema, amesema mtadu.
Me I'm so proud of it. Kwani ni kesho.
I tell you. Kwa nini shoke?
Yes.
Wow.
So natuma salamu kwa wase wote na pia marafiki zangu pale Mathare, ningependa kuambia tuzidi kujituma na wazidi kunisupport, na kila msee mwenye ako locked in from any place manze, na appreciate sana kwa support.
Okay.
Waingie pale YouTube waone Pombe by Iyanii.
Safi. Oh, hii song inaitwanga Pombe?
Yes. Inaitwa Pombe.
So una type Pombe.
Yeah, una type Pombe by Iyanii.
Oh.
Alafu Iyanii ni IYANII. Yes.
Unajua mimi niko na watoto 14 hapo. Sasa huyu mtoto 14 na unajua nashindwa hizi songs ya TV nazisikizaga in their space.
Yeah. Yeah.
Niko hapo na CeCe Winans, Glory Muliro, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Mercy Masika.
Yeah. Yeah.
Kidogo nasikia mtu anaimba unashindwa ulijua wapi hii song?
It's an anthem, it's an anthem. Iko huku nje manze. Na like inatembea, I'm so proud, like yani hii song imefika places mimi sijaifika kwa life.
Yeah. Yeah. Tukimalizia tu, kuna artist yoyote ambaye amebobea ashawahi kupiga simu acknowledging that you've done an amazing job on this particular song?
Yeah. Yes. Wako wengi sana.
Nani?
Nilipigiwa na Mejja akaniambia like I'm doing a very good job.
Oh, of course Mejja.
Like Mejja ni one of the people that I really respect.
Yeah.
So like hiyo time nilifeel so humbled. Nikapigiwa Arrow Bwoy pia ni rafiki yangu sana, nilicongratulate for the good job. Jovial pia rafiki yangu sana akanicongratulate for the good job.
Yeah.
KRG The Don, ni wengi, ni wengi sana.
Wow.
Yeah.
Safi baba, usilale.
Yeah. Sitalala, I promise.
Usilale, nyota yako ishang'aa, nayo nayo pepea pepea pepea.
Yeah. Tusonge sana.
Msianze kusema hapa sijui radio presenters they don't play music.
Nashukuru sana.
What music? If you do good music tutacheza.
True. Tutacheza, ni kweli.
Si ndio?
Manze, ndo mimi na nimekaa na sijai hata fikiria naweza fika hii place na ndo hii niko hapa leo.
Si wewe ndio huyo hapo umekuja interview. Na ni pombe imekuleta hapa.
Na ni pombe imenileta hapa, si mambo ingine.
Thank you very much kwa kutegea Radio Jambo. Nasema asante sana kuanzia saa 4 mpaka sasa.